Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa Channel 10. Mimi naitwa David Ramadhani ambaye nitakuwa nanyi katika habari za kitaifa, habari za Afrika Mashariki, kimataifa na biashara, na hapo baadaye mtajumuika naye Upendo Msuya kwenye dawati la michezo na burudani. Upendo atakuja baadaye kidogo. Kwanza tunaanza na habari za kitaifa. Sakata la mchungaji Ambilikile Mwasapile anayedaiwa kutibu magonjwa sugu ikiwemo ukimwi katika kijiji cha Samunge Loliondo mkoani Arusha linachukua sura tofauti, ambapo leo serikali imetoa tamko tena juu ya kauli yake ya kusitisha kwa muda huduma ya mchungaji huyo. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Maombezi kama haya yanatolewa kila mahali. Serikali haiwezi kujiingiza kuzuia maombezi kama haya. Hatujawahi kuzuia. Hatujawahi.
Kauli hiyo ya serikali iliyotolewa na kwa waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, William Lukuvi imeonekana kufafanua kauli iliyotolewa na Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii kwamba serikali haijasitisha utoaji wa huduma hiyo, isipokuwa imetaka waliopo kwa mchungaji kwa wakati huu waondoke kwanza ili kupisha msongamano.
Lakini wale waliokusudia kufunga safari leo na kesho, hebu angalieni tu ule umati, muhurumieni yule mchungaji, msiende, subirini, utaratibu utapangwa. Na sisi serikali tutawasaidia kuwaambieni hatua kwa hatua, na nyinyi baadaye jambo hili litazoeleka tu, kwa sababu macho ya waandishi wa habari yako pale. Wote tutajua tu kwamba ni idadi gani inatakiwa kwa siku, tutafungulia njia kwa njia, watu wataingia. Tumeshajiandaa, askari wako katika barabara zote, ingawaje leo inawezekana haifanyiki vizuri, lakini kuanzia kesho askari wako kwenye barabara zote na wana radio call, watafunga magari yasiingie, msiende.
Katika mkutano huo na waandishi wa habari, Waziri Lukuvi amesema ametangaza namna itakavyozuia na kuratibu uingizaji wa wananchi kupata tiba kwa mchungaji Mwasapile, huku akisisitiza kwamba haina nia ya kuzuia huduma inayoambatana na imani za kidini. Serikali pia imefafanua kama ina mpango wowote wa kuratibu wanaodai kupona kabisa maradhi yanayowasumbua ikiwemo ugonjwa na ukimwi.
Wenye magonjwa mengine ambao hawakuwa nao wakatesti, serikali iko tayari kuwasaidia waende kwenye maabara zetu zozote, wajitambulishe kwamba mimi nimekunywa dawa tarehe fulani, lakini nataka kupima afya yangu, nilikuwa na mashaka mwili wangu una kisukari, wakupimie ili uishi kwa amani na matumaini. Ukibaki hivi hivi umekunywa ile dawa Loliondo, halafu wengine wanakunywa wanaacha na dawa zao, wengine wana magonjwa wanaacha na dawa zao zile walizopewa hospitali bila kwenda kutesti kwenye vipimo. Mimi nafikiri si sahihi sana. Kwa hiyo mimi nawasihi wale wote walio.
Serikali imelazimika kutoa ufafanuzi wa upatikanaji wa tiba hiyo ya asilia ya mchungaji Mwasapile aliyodai kuoteshwa na Mungu baada ya kilichoonekana kwamba umma hauko tayari kuacha kwenda kupata dawa hiyo licha ya msongamano na shida zinazoelezwa kuwa baadhi ya watu wanaokwenda huko wanakutana na msongamano wa watu na magari, baada ya ushuhuda wa baadhi ya watu kwamba wamepona baada ya kupata kikombe kimoja tu cha dawa ya babu. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.
Habari za usiku huu watazamaji wetu popote pale mlipo. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Rehema Salim. Tunaanza na habari za kitaifa. Serikali imetoa tamko kuwa haijasitisha huduma ya utoaji tiba inayotolewa na mchungaji mstaafu Mwasapile na badala yake imeunda tume itakayosimamia shughuli za utoaji huduma hiyo pasipo kuleta madhara kwa raia. Mwandishi wetu Sam Mahela anayo taarifa zaidi.
Na waandishi wa habari katika ofisi ya Waziri Mkuu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Mheshimiwa William Lukuvi amesema serikali haiwezi kupinga imani ya mtu yoyote, ila inachofanya kwa sasa ni kuhakikisha watu walioko tayari Loliondo kwa ajili ya tiba hiyo wanapata tiba na kuondoka, ili kuwapa fursa wale watakaohitaji kwenda kufuata utaratibu uliowekwa na serikali utakaowezesha watu wachache kwenda kwa lengo la kuhudumiwa na kuondoka siku hiyo ili kuondoa msongamano uliopo kwa sasa.
Serikali haifungi mpaka wala haizuii.
Lakini tutashirikiana ili tuone kwamba tuna manage crowd. Watu wanaokwenda pale ni wale watu wanaoweza kutibika na kuondoka. Hilo ndio jambo ambalo tunalifanya, na tutajitahidi kushirikiana na mchungaji pale na hasa serikali ya wilaya ya Loliondo kuhakikisha ulinzi na usalama unakuwepo pale. Watu 6,000 pale lazima tuweke ulinzi wa kutosha, lakini pia na huduma ndogo ndogo za msingi. Huduma ndogo ndogo za msingi za afya, hatuhamishi hospitali kuweka pale. Tungependa baada ya hawa watu kuondoka, kila anayekuja awe anakunywa na kuondoka, kwa sababu tutafungulia magari. Polisi imeshajiandaa, imeshapeleka vifaa vya radio call, kwa hiyo katika barabara zote hizi watawasiliana.
Aidha, serikali imetoa wito kwa watu wote waliokwisha kunywa dawa hiyo kurudi katika hospitali mbalimbali ili kufanyiwa uchunguzi kwa lengo la kubaini iwapo wamepona au la.
Nawasihi wale wote waliokunywa ile dawa, siku zile ambazo mchungaji amesema unatarajia matokeo zikipita, nenda angalau ukatesti. Hata kama unajihisi wewe kwamba afya yako ni nzuri, ni vizuri ukaenda kwenye maabara za hospitali ukathibitishe ili uendelee kula nchi kwa raha zaidi.
Kutokana na kupanda kwa gharama za usafiri kuelekea katika eneo hilo la tiba, serikali imesema mikakati walioweka ya kwenda watu wachache itasaidia nauli kushuka, ambapo pia imetoa onyo kwa baadhi ya wenye magari wanaopokea fedha za watu hatimaye kuwafikisha na kuwatelekeza wagonjwa katika eneo hilo bila kuwarudisha walikotoka.
Au wanasiliana, haiwezi kubaki 100,000, anapandisha kwa sababu anajua sasa sio safari ya siku moja, ni siku tatu. Yote haya ndio yameteleza. Tumeamua sasa tuunde kamati yetu tushirikiane ili gari hizi ziende na kurudi, gharama zitashuka kwa namna hiyo, kwa sababu hii ni sekta binafsi. Na bahati mbaya sana kuna wengine wameonyesha tabia mbaya, wamewapeleka wagonjwa na wamewaacha kwenye site, wamewakimbia. Hii ni tabia mbaya.
Kutoka Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.